Ijue thamani ya maisha yako kutoka hapa Fikra TZ. Siku moja kijana mdogo alimuuliza baba yake, "Baba, ni ipi thamani ya maisha yetu?" Baba hakumjibu, badala yake alimpatia mawe mawili. Kisha akamwambia, "Mwanangu, naenda sokoni na mawe haya katika soko la vyakula. Endapo mtu atahitaji kununua, basi usitaje bei, huonyesha tu vidole viwili." Basi kijana alitoka na yale mawe akafika moja kwa moja mpaka katika soko, na haukupita muda akajitokeza mama aliyevutiwa na mawe yale. Akamsogelea kijana na kusema.
Mwanangu, nimeyapenda sana haya mawe. Ni mazuri, ni mazuri kwa kweli. Ninaweza kwenda kuyaweka kwenye bustani yangu kama mapambo. Yaani ni mazuri na yatavutia sana. Unayauza eh? Unayauza shilingi ngapi? Maana nimeyapenda kwa kweli.
Kijana kama alivyoelekezwa na baba yake hakutaja bei, badala yake alionyesha vidole viwili. Ndipo mama yule alivyosema.
Unayauza kwa $2? Mi niko tayari kuyanunua kwa $2 hayo.
Kijana hakujibu na badala yake aligeuza mbio mpaka kwa baba yake na kumfikishia taarifa zile. "Baba, kuna mtu sokoni anahitaji kununua kwa $2, vipi nimuuzie?" Baba yake alitabasamu na kumwambia, "Hapana mwanangu, tena wala usirudi sokoni. Safari hii nenda kwenye jumba la makumbusho ya vitu vya kale, na endapo mtu atahitaji kununua, basi kama ulivyofanya sokoni, muonyeshe tu vidole viwili." Kijana alitoka na mawe yake na kufika nayo katika jumba la makumbusho, na huko alitokeza mwanaume mmoja aliyehitaji na aliyevutiwa nayo mawe yale na kutaka kuyanunua. "Mwanangu, ni mazuri sana, nimeyapenda. Unauza kiasi gani?" Kijana kama kawaida hakutaja bei, ila alionyesha vidole viwili. Ndipo mwanaume yule aliposema, "Hiyo ina maana $200? Mimi nipo radhi kununua kwa $200 hata sasa hivi hapa." Kijana alijawa na shauku na kurudi nyumbani na kumuuliza baba yake kuhusu mnunuzi huyu wa $200. Baba yake hakuonyesha kustuka, huku akiwa amekalia kiti chake cha kunesa na kutabasamu. Kisha akamwambia mwanaye, "Mwanangu, huko katika jumba la maonyesho wala sihitaji urudi tena. Sasa hivi cha kufanya, beba hayo mawe, elekea moja kwa moja pale katika jumba la maonyesho ya vito na mawe ya thamani. Na basi utakapofika hapo mwanangu, wewe ongoza tu moja kwa moja mpaka kwa mmiliki wa hilo jumba na muonyeshe mawe haya. Endapo atavutiwa nayo na kuhitaji kununua, basi usitaje bei, onyesha vidole viwili mwanangu." Kijana hakuonesha kuchoka wala kukaidi maagizo ya baba yake. Aligeuka na kuelekea moja kwa moja kwenye jumba maarufu zaidi kwa maonyesho ya vito na mawe ya thamani. Alipofika aliona mawe mengi ya kuvutia sehemu ile. Akatafuta yaliyofanana na mawe yake, hakuona, lakini akakumbuka kuwa aliambiwa afike moja kwa moja kwa mmiliki wa jumba. Na punde tu alipofika kwa mmiliki, basi alimuonyesha mawe yale mawili.
Jumba lile.
Mmiliki alionekana kustaajabu sana baada ya kuona mawe yale.
Kijana, umepata wapi mawe haya? Ni mawe adimu sana duniani, thamani yake ni kubwa sana. Vipi, unayauza? Na kama unayauza ni ipi bei yake?
Kama kawaida, kijana hakutaja bei na badala yake alionyesha vidole viwili kwa mmiliki yule, naye mmiliki akasema.
Ni dola 2,000? Basi mimi nipo tayari kununua tena hata sasa hivi ukihitaji.
Kijana alirudi mbio kama kawaida yake kwa baba yake mzazi na kumwambia, "Baba, kule mmiliki anahitaji kutoa $2,000 kwa mawe haya baba yangu. Vipi baba, tufanye biashara?" Baba wakati huu alikuwa akimwagilia maji bustani ya maua iliyozunguka nyumba yao ndogo. Mara baada ya habari hizi, baba akavuta kiti na kumuuliza mwanaye, "Hivi mwanangu, tangu asubuhi na kutuma sokoni, makumbusho, mpaka sasa hivi warudi kutoka jumba la maonesho, umeshatambua thamani ya maisha yetu?" Ni wazi kijana hakutegemea swali lile kutoka kwa baba, na alibaki kimya huku akitabasamu na macho yake yenye mshangao, huku akitikisa kichwa kuashiria hapana baba. Ndipo baba alipotabasamu na kumshika bega mwanaye na kuendelea kumwambia, "Mwanangu, thamani ya maisha yetu inategemea wapi ulipo na akina nani waliokuzunguka. Mwanangu, kila mtu ana lulu ya thamani ndani yake, lakini si kila mtu anaweza kuiona lulu hii iliyopo ndani yako. Hii inategemea tu ni wapi ulipo na nani aliyekuzunguka. Mathalan leo hii mwanangu, nimekupatia mawe yenye thamani kubwa sana, lakini ulipoenda sokoni, soko la vyakula, hapakuwa mahali sahihi, na wale waliokuzunguka wauza nyanya, mboga mboga, hawakuwa watu sahihi. Ndio maana waliona thamani ya mawe haya ni $2 tu.
Hihi.
Hali kadhalika hata makumbusho. Lakini ulipofika jumba la maonesho ya mawe ya thamani, ni mahala sahihi na watu waliokuzunguka ni watu sahihi.
Pia.
Ndio maana waliweza kuona thamani ya mawe haya. Natumai hapa umeshagundua kwamba hakuna mtu asiye na thamani dunia hii. Mwanangu, ikiwa mtu atakudharau, jua huyo mtu si sahihi, au mahali ulipojiweka si sahihi. Chaguzi ni yako. Mfano, Ukishajijua wewe ni almasi kisha ukaenda kujiweka katika soko la vyakula, basi hakuna atakayeona thamani yako. Ila ukienda kujiweka katika jumba la maonesho ya mawe ya thamani, thamani yako itaonekana. Natumaini wakati sasa unaenda kumuuzia mawe mmiliki wa jumba la mawe ya thamani, basi utakuwa umeshajua thamani ya maisha yetu kiujumla.
Ndani humu kuna ya sauti ya Samia almaarufu kama Mia kutokea Chang'ombe High School, lakini vile vile kuna Imran Abdullah maarufu kama Mahirani na mie nilokuwa nikiunguruma Ibrahim Hassan Majingo almaarufu kama Mwarabu wa Kusini.
Ili upate kazi nzuri kama hizi au zaidi ya hii, pita katika channel yetu ya YouTube Fikra TZ na usubscribe.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utulinde na utuondolee gonjwa hili la korona hapa duniani. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie.